لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهداه، وبعد. يقول الشيخ رحمه الله تعالى في ثلاثة الأصول، في كتابه ثلاثة الأصول: الأصل الثالث، أي من الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها، وهي معرفة العبد ربه ودينه ونبيه. فالأصل الثالث معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Msingi wa tatu katika darasa yetu ya leo katika kitabu Thalathatul Usul, tuko katika msingi wa tatu. Tushasoma msingi wa kwanza, maarifatul abdi rabba, ni kumjua mja Mola wake. Tukaeleza ni nini muradi na makusudio ya mtu kumjua Mola wake. Pia tukaelezea msingi wa pili ambao ni maarifatul abdi dina, maarifatul abdi dina alislami bil adilla, mja kujua Uislamu, dini ya Kiislamu kwa dalili. Tukaeleza makusudio yake na ufafanuzi wake. Leo tumefikia kwenye kipengele cha tatu, wajibu wa mja kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tumesema haya mambo matatu ndiyo maswali ambayo atakabiliana na kila mtu atakayeondoka hapa duniani wakati wa kufa kwake, watu wakaenda kumzika, kumlaza kaburini, kisha wakamfukia pale, watakuja malaika kumuuliza masala haya: man rabbuk wama dinuk waman nabiyuk. Masuala matatu watakiwa uyajue kwa undani na ujue majibu yake vizuri kabisa na uyafanyie kazi, ndipo utakapoweza kujibu majibu maswali hayo ambayo tayari yashaandaliwa na sote twayajua. Tatizo ni kwenye majibu. Kwa hiyo ukipuuza, utafika wakati utajuta mahali ambapo hayo majuto yako hayatasaidia kitu. Utakiwa ujifunze, kisha uyafanyie kazi, uyajue majibu na uyafanyie kazi, na si kujifunza tu ukawa daftari lako nyumbani umeandika kile kutaka kulala, wakariri maswali na majibu, lakini hutekelezi chochote, hutaweza kujibu. Utakuwa ni katika wale ambao wakiulizwa man rabbuk, wakisema ha ha la adri.
Sami'tu nnasa yaquluna shay'an faqultu, sema sijui, nimesikia watu tu wakisema mambo fulani na mimi nikawa nasema. Tunatakiwa tujifunze, na huyu tunaosoma leo ni msingi wa tatu, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si jambo dogo, kwa sababu tunamsoma hapa ni mtu mtukufu mbele ya Allah tabaraka wa taala, bali yeye ndiye sayyidu waladi Adam, ndiye bwana wa wanadamu, bali yeye ni afdalu nnas, mtu bora, wa khairuhum, na mbora wao, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watakiwa umjue mtume huyu alkarim sallallahu alaihi wasallam, na kumjua kwake ili uwe wamjua, basi kuna mambo matano yakitimia kwako utakuwa wewe sasa wamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, maarifatuhu nasaban, maarifatuhu nasaba, kumjua yeye kwa nasabu. Watakiwa uijue nasabu yake sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa ashrafu nnasi nasaba, yeye ni mtu ambaye ni mtukufu zaidi kuliko watu wote kinasabu. Fahuwa hashimiyun qurashiyun, yeye ni mtu katika kabila, katika familia ya Hashim, yani Bani Hashim, tena Mkureishi, Arabiyun, Mwarabu. Na nasabu yake Sheikh hapa ameitaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, huyu anaambiwa kwamba anamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio anazungumza maneno haya kwamba ni wajibu wa kila Muislamu kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kwanza kuijua nasabu yake. Akaitaja kwa ufupi, sema wa huwa Muhammadun ibnu Abdillah, wa huwa Muhammadu ibnu Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, naye ni Muhammad ibnu Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Tutaeleza kwa ufupi. Kwa hiyo Muhammad jina lake, na Abdullah ni baba yake, Abdul Muttalib ni babu yake, na jina lake anaitwa Shaibatul Hamd. Shaiba jina lake ni Shaibatul Hamd, Shaibatul Hamd. Wanaeleza wanawachuoni wa tarikh kwamba Hashim babu wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa Madina kwa Bani Najjar, alioa Madina kwa Bani Najjar, akazaliwa mtoto aliyeitwa Shaiba, Shaibatul Hamdi. Kisha akawa anaishi huko huko Makka, huko huko Madina. Huyo nani? Huyo Shaiba anaishi na mamake. Yeye akaendelea na shughuli zake, akaja Makka, anasafiri, anakwenda huko, anakwenda kule. Ilipokaribia mauti, alimuita ndugu yake anaitwa Muttalib. Ndugu yake Hashim anaitwa Muttalib, akamwambia kule Madina kuna mtoto katika Bani Najjar anaitwa Shaibatul Hamdi, mtoto wangu. Kwa hiyo kama mimi nitakufa, wewe utamchukua kijana yule umlee. Wanaeleza hivyo. Kwa kweli Allah akakadiria bwana Hashim ambaye jina lake anaitwa Al-Mughira yakampata mauti. Ndipo Muttalib akaenda katika safari zake, siku moja akaenda Madina. Katika kupita pita akamuona mtoto wa ndugu yake huyo Shaibatul Hamdi. Takuuliza uliza, almuhimu ni kwamba hakutana naye, akalazimika kumchukua akiwa bado kijana mdogo kwenda naye Makka. Watu wa Makka walipomuona wakawa wanamuuliza, huyu ni nani?
Kusema hadha ibni wa abdi, huyu ni mtoto wangu na ni mtumwa wangu. Fasamauhu Abdul Muttalib, wakamwita mtumwa wa Muttalib. Muttalib ni ammi yake, kwa hiyo wakamwita Abdul Muttalib. Likakithiri jina hilo katika matumizi mpaka likawa ndio jina lake Abdul Muttalib. Wasmuhu Shaiba, Shaibatul Hamd. Kwenye barza ndio sema humidat khisaluhu saniya, wasmuhu Shaibatu alhamdi humidat khisaluhu saniya. Wengine wamechukua katika maelezo hayo ya kwamba jina lake ni Shaiba. Kwa Abdul Muttalib ni babu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Hashim ni babu wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wake ndio wanaitwa Banu Muttalib, kina Abdullah, kina Hamza, kina Abbas. Hao ni a'mamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliodiriki Uislamu wakasilimu. Kwa hiyo almuhim yeye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Kitaja nasabu yake watakiwa muidhibiti, wale wasiojua wajue. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Abd Manaf ni babu wa babu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani babu yake Muttalib. Ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Qusay ibn Kilab ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Murra ibn Ka'b ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Malik ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhr ibn Nadhr ibn Kinana ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Khuzaimah ibn Mudrikata, yani ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Ilyas ibn Mudar Mudar ibn Mudar ibn Nizar ibn Nizar, nun za alif ra, Nizar, nun kasra, ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Ajnan. وإليه تنسب البطون القرشية. أو ناني قصي ها عدنان hapa وعدنان بلا ريب ذوي العلوم النسبية، sio kumbe mmesoma barzanji sana. Kwa hiyo nani jina lake Quraish? Katika hawa nani jina lake Quraish ambaye kwake amenasibishwa Quraish? Almuhimu, hiyo ndio nasabu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa upande wa baba yake, na nasabu zinazingatiwa kwa upande wa baba, ila kwa Isa bin Maryam. Kwa hiyo jambo la kwanza tunatakiwa tuijue nasabu yake, na mama yake anaitwa Amina bintu Wahab, na yeye ni kabila katika kabila la Bani Zuhra, na nasabu yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa baba na kwa mama inakutana kwa Zuhra, kwa Zuhra inakutana hapo, sio? Na Zuhra bin Kilab, sio? Kwa Kilab.
Nakutana kwa Kilab. Ni nani anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kwa Zuhra? Saad, sio? Saad bin Waqas. Almuhim, nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba yake, kwa upande wa mama yake na baba yake nakutana kwa Kilab, Zuhra bin Kilab, na kuna Qusay bin Kilab. Na mitume siku zote hutumwa, wanaletwa, wanatumilizwa wakiwa nasabu zao ziko nzuri, ni watu wana familia kubwa zilizokuwa na hishma na ifa na utangulizi katika mambo mbalimbali. Na ndio maana Herakl alipopelekewa barua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye alikuwa ndio mkuu wa Warumi, katika maswali aliyouliza kuwauliza watu wa Makka, alimuuliza Abu Sufyan, kaifa nasabuhu fikum, katika hadithi ile ya 7 katika Sahih al-Bukhari kwenye kitabu Badi al-Wahi, kaifa nasabuhu fikum, ikoje nasabu yake kwenu? Abu Sufyan alijibu nini? Akasema huwa fina dhu nasabin, yeye kwetu sisi ni mtu mwenye nasabu nzuri. Herakli akasema fakadhalika ar-rusulu, basi hivyo kama hivyo wanakuwa mitume, tub'athu fi nasabi qaumiha, wanatumwa kwenye nasabu nzuri za jamaa zao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam nasabu yake ndiyo hiyo, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay ibn Kilab bin Murra ibn Ka'b bin Lu'ay ibn Ghalib bin Fihri ibn Malik bin Nadri ibn Kinana bin Khuzaimata ibn Mudrikata bin Ilyas ibn Mudara ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Adnan. Nasabu kutoka kwa Adnan kwenda kwa Ismail kuna ikhtilafu ndani yake. Hii hapa ina ittifaqi kwamba ndio hivyo nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa Adnan. Lakini kutoka hapo sasa kupanda kwa Adnan kwenda kwa Ismail, riwaya zilizokuja karibu zote hazikusihi. Lakini bila shaka Adnan ni katika dhuria ya Ismail, hilo halina shaka. Tayib. Kwa hiyo jambo la kwanza kuijua nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo la pili maarifatu sinnihi wa makani wiladatihi, ni kujua umri wake na mahali alipozaliwa, wa muhajirihi, na kuhama kwake. Na Sheikh ile amelibainisha kwamba alihamia wapi, akasema walahu min al-umri 63 sana wa baladuhu Makkah wa hajara ila al-Madina. Na yeye alikuwa na umri miaka 63, yani katika kufariki kwake alikuwa na umri wa miaka 63, na mji wake ni Makka, na alihamia kwenda Madina. Ndio akasema hapa katika maelezo rahimahullahu ta'ala alipoeleza huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, wa Hashim min Quraish, Hashim anatokana na Quraish, wa Quraish min al-Arab, na Makuraishi wanatokana na Waarabu, Makuraishi ni katika Waarabu. Wal Arabu min dhurriyyati Ismaila, na Waarabu wanatokana na kizazi cha Ismaila bin Ibrahim, ni Ismail ibn Ibrahim ibn al-Khalil, ibn Ibrahim al-Khalil alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Shuke juu yake na juu ya mtume wetu bora ya sala na salamu ziwashukie wao. Allahu almusta'an. Sasa anaelezea jambo la pili hapa kwamba walahu min al-umri 63 sana, na hali ya kuwa na yeye umri miaka 63, minha 40 qabla an-nubuwa, katika miaka hiyo miaka 40 kabla ya utume. Aliishi kabla ya kuwa mtume kwa miaka 40. Alipotimiza miaka 40 akaletewa wahi na akapewa utume. Nubia biiqra, nubia biqra wa ursila bilmuddathir. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume Kwa suratul Alaq, Iqra, akapewa utume, akawa ni nabii. Kisha akapewa risala, ujumbe za kufikisha kwa watu kwa kuletewa suratu Al-Muddathir, ya ayuha al-muddathir qum faandhir. Kwa alipoambiwa maneno hayo kwamba simama uonye watu, ikawa ni amri ameletewa ya kuwafikishia watu, ikawa hiyo sasa ametumwa kwa ajili ya risala. Wa 23 nabiyan wa rasula, na miaka 23 alikuwa ni nabii mtume, alikuwa nabii tena mjumbe, kwa sababu nabii ni ambaye huletewa habari, yunabba. Nabiun ilikuwa sura yake nabiun katika wizani wa fa'ilun, kwa hiyo inasomwa nabiyun, lakini ndio ile fa'ilun kwa maana ya fa'il, kwa maana ya maf'ul. Kwa hiyo munabba ni yule ambaye anatoa habari min as-samaa, anatoa wahi, kwa nabiyun. Wa rasul ni yule ambaye ursila au uhiya ilayhi wa umira bitablighi, au uhiya ilayhi bishar'in wa umira bitablighihi, amepewa wahi wa sheria na akaamrishwa aufikishe. Huyo ni rasul. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa rasulan nabiyya kwa muda wa miaka 23, kwa sababu ameishi miaka 63 na risala na utume na risala amepewa akiwa na miaka 40. Sheikh rahimahullah ta'ala anasema nubbi'a biiqra, ametia hamzatul wasl qati hapo, nubbi'a biiqra wa ursila bilmuddathir, alipewa utume kwa Iqra na akapewa ujumbe kwa suratul Muddathir. Wa baladuhu Makkata, na mji wake yeye ni Makka. Wa hajara ila almadina, wa baladuhu Makkah tu, sio katika nuskha imekuja baladuhu Makkata, ni khata, sawa sawa, baladuhu Makkatu, na mji wake ni Makka. Wa hajara ila almadina, na akahamia Madina. Wa hajara ila almadinati, na akawa akahamia Madina sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wabaathahu Allahu bin nadhara an shirki, akamtuma yeye Allah kuwaonya watu kuacha shirki, wayad'u ila tauhid, na kulingania kwenye tauhid, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Naam, wabaathahu Allah, kwani hakuna wao katika nuskha ambayo ni mu'tamada, wabaathahu Allah bin nadhara an shirki. Nuskha yangu nyingine inasema ba'athahu Allah bila wao. Tayib, kuna maelezo madogo madogo nimeyaacha, mfano kuhusu Waquraish min al-Arab, Maqureishi na Quraish, Maqureishi ni katika Waarabu. Ni Waarabu wa sampuli gani? Kwa sababu Waarabu kuna al-Arabu al-Musta'riba, al-Arabu arabun ariba wa arabun musta'riba. Maana yake ariba ni kina nani? Arabun ariba ni wale Waarabu wenyewe wa asli wa zamani kabisa ambao walikuwa katika miji ya Saba na sehemu nyingine. Wote hawa wameisha isipokuwa kabila ya Qahtan katika nchi ya Yaman, ndio Arabu ariba. Na Arabu mustariba ni wale ambao hawakuwa asili yao ni Waarabu, bali waliingia wakachanganyikana na Waarabu, kisha wao wakazungumza Kiarabu na wakawa Waarabu kwa kule kuchanganyikana na Waarabu na kwa kuzungumza kwao lugha ya Kiarabu. Na hawa watokana na Ismail, kwa sababu Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam aliposhuka katika bonde la Maka na mtoto wake Ismaili na mkewe pale, akawawacha katika bonde lile, kisha akaondoka kwenda zake Baitul Maqdis. Kwa hiyo wakaishi pale na wakachanganyikana na Waarabu, ikawa mpaka na wao wanazungumza Kiarabu, Ismaili akawa anazungumza Kiarabu na akawa yeye ni Mwarabu hasa. Kwa sababu asili ya makabila utakuta watu wote hakukuwa na makabila asili, pengine huyu na huyu ni ndugu, huyu kachagua mji huu na huyu kachagua mji ule, basi ikawa Hao wanasibishwa na huyu. Asili ya makabila mara nyingi ni matukio au majina ya maeneo au majina ya watu. Kwa kizazi cha huyu ikazalikana hivyo hivyo ikawa ile kabila sasa, na wanazungumza lugha yao na kila kitu chao kutokana na mazingira yao, na hao hivyo hivyo. Lakini asili ya watu wote ni kitu kimoja, watoka kwa nani? Kwa Adam. Watu wote kutoka kwa Adam, na makabila mengi yalizukazuka baadaye, na yako makabila ya zamani zamani zaidi, na hata hizo lugha za makabila hapo zamani zilikuwa zikizungumzwa katika enzi hizo maelfu ya miaka, si sasa zinavyozungumzwa. Kila siku zinavyokwenda mambo yanabadilika. Tambua ukizungumza unazungumza lugha ya zamani kabisa wewe, hasa katika zile lugha kubwa kubwa maarufu ambazo zimehifadhiwa kwa mambo ya kitaalamu, utakuta kuna mtu akizungumza sasa hivi atambua azungumza kama ni Kiingereza cha zamani, ha? Au kama atazungumza Kiarabu utaambua azungumza Kiarabu kile cha zamani kishapitwa na wakati, pengine iko kwenye ndani ya vitabu, hata Waarabu wenyewe pia wakifahamu. Unafahamu? Sasa lugha zinakuwa katika hali kama hiyo, maana utashangaa sasa huyu hakuwa Mwarabu, babake hakuwa Mwarabu, yeye imekuwaje amekuwa Mwarabu? Almuhimu ni kwamba Waarabu lugha, makabila ikawa yanaingiliana kwa sababu ya kuchanganyikana na watu na kuishi nao pamoja na uzungumzaji wa lugha na takalidi zile, watu wakabeba makabila hayo na ikatokea hali kama tuliyotaja. Kwa hiyo Arabu al-Ariba ni tofauti na Arabu al-Mustariba, lakini wote ni Waarabu. Haya, maelezo haya yalikuwa hayana haja kueleza kwa kirefu kwa sababu darasa iko ndefu, darasa iko ndefu na kuna masala mengi ya kuyazungumzia. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kuwa kizazi chake kutokana na Ismail, amekuwa amekosokoswa mara mbili, sio? Maana Ismail alikosokoswa kuchinjwa na baba yake. Ismail alikosokoswa kuchinjwa na baba yake nani? Ibrahim. Pale Allah tabaraka wa taala alipomwamrisha amchinje mwanawe, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fi al-manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuwa na mwanawe sasa ameshafikia umri wa kutembea sasa na kukimbia kwenda huku kwenda kule, akamwambia, wewe mwanangu, kijana changu, bunayya, tasghir ya ibn, ya ibna li, ya ibna au ya ibnu, tunasema ya ibna li au ya ibnu li, munada mufrad العلم ماذا يكون؟
Yabna li.
يبنى والمفرد على العلم، هي المفرد العلم أو نكرة المقصودة؟ نكرة مقصودة، سوى مفرد العلم، سوى سبب ابن سوى علم. يبنى لي مثلا، تسمى يا بني تصغير، ewe kitoto changu, mimi nimeota usingizini kwamba nakuchinja wewe, tazama unaona nini, unasemaje wewe? Kijana akakubali, sasa mimi niko tayari, kwa sababu hayo unayozungumza wewe ni wahi. If'al ma tu'mar, fanya aliloamrishwa, satajiduni insha Allahu min as-sabirin, sanikuta mimi katika wenye kusubiri. Lakini Allah anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kwa kichinjwa kitukufu kabisa, akapona Nabiullahi Ismail. Kwa angechinjwa angezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babu wa babu ameshachinjwa kwa, atapita kwa wapi? Lakini sasa Allah hakutaka hivyo. Kadhalika baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo achinjwe na babu yake. Babu yake aliweka nadhiri kwamba atamchinja mtoto wake akipata nini, au amjui kisa chake. Kwa hiyo almuhimu, Abdullah nishaeleza hapa kwenye darasa za sira siku za nyuma, na baadhi yenu mlikuwepo. Almuhimu kwamba imekuja hadithi inayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ana ibnu dhabihain, mimi ni mtoto wa wachinjwa wawili. Unasemaje kuhusu hadithi hii? Ana ibnu adhabihaini, mnasemaje kuhusu hadithi hii?
Iko sawa? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi bwana ni mtoto wa wachinjwa wawili, baba zangu wawili wamekosakoswa kuchinjwa. Almuhimu ni kwamba hadithi haijathibiti, hadithi haijathibiti, lakini matukio hayo ni ya kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam baba yake wa juu kabisa ambaye ni Ismail alikosakoswa kuchinjwa, kadhalika baba yake mzazi aliyemzaa yeye pia alikosakoswa kuchinjwa ambaye ni Abdullah. Haya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumwa na Allah tabaraka wa taala kuwakataza watu na shirki billah na kuwalingania kwenye tauhid, wa huwa kadhalik. Tukirudi katika namna ya kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusema kuna mambo matano, na hapa tumesoma vipengele hivi vitatutosheleza kutoa maelezo hayo. Jambo la pili tusema kujua umri wake na mahali alipozaliwa na mahali alipohamia, na haya yameshaelezwa lillahi alhamd. Kadhalika jambo la tatu ni kujua uhai wake wa utume, kwamba alikuwa mtume kwa muda wa miaka 23 na alipewa wahi akiwa na umri wa miaka 40 kama hivyo ilivyothibiti katika maandiko mbalimbali. Na nne, kujua ni kwa kitu gani, alikuwa njia gani alikuwa nabii na rasul. Ufahamu kwamba amepewa utume nabiyan kwa kuambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kwa sababu wahi umekuja na kila anateremshwa wahi na Allah tabaraka wa taala na kusemeshwa katika njia kama hii na kuteremshiwa mafunzo kama haya, huyo ni nabii munabba. Hatusemi kwamba kila ambaye amepewa mulham kwa wahi anakuwa ni nabii, kama vile Maryam, kama vile nani mwingine, mama yake Musa alayhi salatu wassalam, mama yake Musa pia sipelekewa wahi. Kadhalika katika wanyama, katika wadudu, nyuki, si wahi wa utume ule. Tuzungumzie wahi ambao una maamrisho na mafundisho ndani yake, kama wahi alikuwa akiletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wahi huu unamfanya awe yeye ni nabii, kwa hiyo amekuwa ni nabii munabba, mwenye kuletewa habari. Kwa hiyo amepewa utume kwa iqra, huo utume wa unabii yani, na amepewa risala akafanywa kwamba yeye ni mjumbe wa kufikishia watu kwa ya ayuha almudaththir. Kwa hiyo yeye ni rasulan, kana rasulan nabiyya, alikuwa ni rasul na ni nabii. Hilo ni jambo la nne tukiwa ulifahamu. Na jambo la tano, bimadha ursila wa limadha, ametumwa kwa jambo gani na kwa nini? Ametumwa kuamrisha watu tauhid na kuwakataza na ashirki, an i'budu llaha ma lakum min ilahin ghairu, yani ametumwa na kalima ya tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Na kadhalika limadha ursila, kwa nini ametumwa? Ametumwa rahmatan lilalamin, kwa ajili ya rahma kwa viumbe. Allah tabaraka wa taala anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe isipokuwa wewe ni rahma kwa viumbe. Kwa ni rahma kwa viumbe kwa lengo la kuwaongoza wao na kuwatoa wao min adh-dhulumati ila an-nur, kutoa katika kutoa giza la ujinga kuwapeleka katika nuru ya ilm, kuwatoa katika giza la ashirki kuwapeleka katika nur ya tauhid, kuwatoa katika giza la dhalala na kuwapeleka katika nuru ya hidayah. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa kwa malengo hayo, kuwatoa watu min dhulmati shirki wal kufri wal jahl ila nuri al-ilmi wal imani wat tauhid, ili watu wapate msamaha wa Allah na radhi zake, na wasalimike na adhabu zake na ghadhabu zake subhanahu wa ta'ala. Anasema hapa, wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake ta'ala aliposema, ni kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka, amesema nini? Ya ayyuhal muddathir, ewe mwenye kujifunika nguo wewe, qum faandhir, simama waonye watu. Ay qum faandhir, an andhir nnasa. Shaka ka tafsiri hapo mbeleni tutaona tafsiri yake. Kwa simama uwaonye watu, qum faandhir. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako muadhimishe. Wa rabbaka fakabbir, ay fa'adhimhu bitawhid, maana yake na Mola wako muadhimishe, mkabbiri Mola wako. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mkabbir, kwa maana umkweze Allah tabaraka wa taala. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzitaharishe. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako. Na baadhi ya ahli ilmu mufassirin wana tafsiri wa thiyabaka fatahhir ay a'malaka, tahhir a'malak, zitaharishe nguo zako. Fassara thiyaba bil a'mali li'annaha raji'atun ila sahibiha bi'tibari asliha al-lughawi, au yuqalu inna al-'amala mushabbahun bithawbi limulazamatihi lisahibihi. Nasema amal imefananishwa na nguo kwa kuwa ni yenye kulazimiana na yule mwenye kuifanya. Fathawbu yulazim labisahu, kwa sababu nguo inamlazimu yule aliyevaa. Walamalu kadhalika yulazimu amila, na kadhalika amal inamlazimu yule mwenye kuitenda. Kwa hiyo ikasema wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitaharishe. Ay tahhir a'malaka an shirki, kwa maana kwamba zitaharishe amali zako na shirki. Kadhalika tafsiri ikiwa aamu ni bora zaidi kuliko kuhusisha na sura moja tu, kwa maana tukitafsiri kwa amal kadhalika thiyab zote itakuwa ni sahihi zaidi, kwa maana kwamba nguo zako zitaharishe, kwa maana zitaharishe na najis, utaharishe nguo zako na najis. Kadhalika amali zako zitaharishe na ashirki billahi tabaraka wa taala. Tayib, kisha anasema Allah tabaraka wa taala, warujza fahjur, warujza fahjur, na kuabudu masanamu endelea kuyaepuka, endelea kuepuka kuabudu masanamu. Arrujz ismun amun likulli ma yu'badu min duni llah. Rujz ni jina la kile chenye kuabudiwa kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo inawezekana likawa ni sanam au ni wathan, ikawa ni sanamu au ikawa ni mzimu. Inapokuwa kinachoabudiwa ni kitu chenye sura kama sura ya mwanadamu au sura ya mnyama, pengine kaikwa sura la simba hapo au sura ya ng'ombe, picha yake ikawa yaabudiwa, naambiwa hilo ni sanamu, watu wanaabudu sanamu. Lakini ikiwa mathalan kinachoabudiwa hakiko katika sura ya mnyama wala sura ya mwanadamu, kama vile miti au mapango au kubur na mingineyo, inaambiwa hiyo ni wathan, mzimu. Na baadhi ya ahlul ilmi wanasema alwathan aam, wathan inaenea zaidi, inakuwa ni picha na kitu kinginecho, yani sanamu na vitu vingine, inaitwa wathan. Na ikiwa ni sanamu tu itaambiwa sura, sanaman, itaitwa sanaman, ni sanamu. Tumeelewana tofauti ya sanam na wathan? Kwa hiyo arrujz inakuwa ni sanam, sanaman kana au wathana, ni sanamu au wathan, inaitwa arrujz. Kwa hiyo warujza fahjur, na kuabudu masanamu endelea kuepuka, yakimbie masanamu, yani alasnama truk, masanamu yaache. Na hilo linalazimu vile vile kujiepusha na an yatabarraa min alasnami wa ahliha, kutabarra na masanamu na watu wake, kukaa nao mbali, kujiepusha na ibada hizo. Kwa hiyo Hapa ni amri ya istimrar. Amri hii inakuwa ni amri ya mudawa wal istimrar, kwa maana kwamba endelea, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuabudu masanamu hata siku moja, wala hajawahi kusujudia sanamu hata siku moja. Kwa hiyo alipoambiwa warujza fahjur, anaambiwa aendelee na msimamo huo huo na kuabudu masanamu endelee, au na masanamu endelea kuacha kuyaabudu, ndio maana yake. Kama vile anavyoambiwa ya ayuha nabiyu ittaqillaha, ewe nabii endelea kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa ni amri ya istimrar na mudawama katika lile alilonalo. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa warujza fahjur, na masanamu endelea kuacha kuyaabudu, yani kwa maana kwamba endelea kuacha kuyaabudu masanamu, kwa sababu haj maana yake ni kuepuka masanamu, kuepuka masanamu, kwa maana kuepuka masanamu pamoja na watu wake wenye kuyaabudu. Tayib, wala tamnun tastakthir, nayo kadhalika ni katika aliamrishwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sura hii, wala katika miongoni mwa tafsiri au tarjama zinazotajwa, wala usitoe kichache ukataka kingi, usitoe kidogo kwa lengo la kutaka kupata kingi. Ndio maana ya wala tamnun tastakthir, moja katika tarjama zake. Tayib, walirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako tu fanya subra, vumilia matatizo yote yatakayokukabili kwa ajili ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa ufanye subra juu yatakayokukuta wewe. Wa maana qum fa andhir, Sheikh anaeleza sasa hapo, na maana ya neno qum fa andhir, yundhiru ani shirki, yani anatakiwa aonye awakanye watu kuacha shirki, wayad'u ila tauhidi, na alinganie kwenye tauhid. Wa rabbaka fakabbir, ay adhimhu bitauhid, na Mola wako muadhimishe kwa tauhid, Mola wako mkweze, kwa maana mkabbir. Wa thiyabaka fatahhir, tumeshaeleza maelezo, ay tahhir a'malaka ani shirki, taharisha amali zako na ashirki. Warujza fahjur, arrujuz alasnamu, arrujzu alasnamu, wa hajruha tarkuha. Rujz maana yake ni masanamu, na kuyaacha masanamu ni hajri yake, maana yake ni kuacha. Walbaraatu minha wa ahliha, na kujiepusha na hayo masanamu na watu wake. Akhadha ala hadha 10 sinin yad'u ila at-tauhid, akaliingilia hili akalifanya hili kwa miaka 10. Akhadha kwa maana ya sharaa, min af'ali madha, kusema kule katika af'ali za nini? Kwenye Alfia bin Malik mnasoma af'ali gani bana? Al-muqaraba, sio? Imetajwa hii? Imetajwa aliposemaje? Bwana akamwambia mhifadhi. Msemaje bin Malik bwana? Badruddin. Badruddin au Jamaluddin? Mushkil. Haya. Kwa hiyo ni katika afali zile za muqaraba, lakini ina maana ya shuruu, kama vile sharaa. Kwa hiyo fa akhadha, anasema akhadha ala hadha 10 sinin yad'u ila at-tauhid, akachukua hili akaanza hili akaliingia hili kwa miaka 10 akiwa analingania kwenye tauhid sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'da al-ashri urija bihi ila as-samaa, na baada ya miaka 10 ya kupewa utume na kulingania kazi hii akapandishwa mbinguni. Allahu akbar. Na kuna hikma kubwa kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa huko. Miongoni mwa hayo ni taslia, kwa sababu katika mwaka huo kabla ya Isra na Miraj, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na ammi yake ambaye alikuwa akimuhami Abu Talib, akahuzunika sana, na kwa kuwa pia alifariki yeye akiwa na hirsi na pupa ammi yake aslimu, kutokana na mwelekeo aliouonyesha kwake yeye, Wa kumhami na au anakubali kwamba dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo dini ya sawa sawa. Aliposemaje? Walaqad alimtu anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina laula khawfu masab laula almalamatu wa khawfu masabbatin lawajadtu dhaka samhan mubina. Kama hivyo
وجدتني بذاك
lawajadtani bidhaka samhan mubina walaqad alimtu anna dina Muhammadin min au nifadhia mwisho tu min khairi adyani albariyati dina laula almalamatu laula khawfu almalamati walaula almalamatu laula almalamatu. Hakuna shuara si katika kasida Abi Talib iko hiyo,
لولا الملامة أو حذاري.
au hadhari masab au khawfi masab laula almalamatu au khawfu masabbatin law au hadhari masabbatin au hadhari masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Allahu akbar. Kwa hiyo anaonyesha kukubali dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ameshindwa kutamka la ilaha illa Allah, kwa sababu siku Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia afuate Uislamu, jamaa zake wamemkalia pale, unataka kuacha mila ya Abu Talib ya mila ya Abdul Muttalib? Akasema ala millati Abdul Muttalib, na kufa kwenye mila ya Abdul Muttalib. Na baada ya muda akakata roho. Sasa jambo hili lilimhuzunisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu isitoshe baada ya hapo tena akafariki mke wake Khadija, mke ambaye alikuwa ndiye amezaa naye watoto 6 katika watoto wake 7, na alikuwa ni mtu ana nasab, ana uwezo, amemsaidia kiasi kikubwa katika da'wa yake sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anha. Kwa jambo hili likawa limemhuzunisha. Isitoshe ikawa kuna matatizo mengi baina yake na Makuraish, hapati uhuru, wanamtesa, yani wanawatesa masahaba zake. Allah tabaraka wa taala kwa kumpa taslia akampa safari hii, safari nzuri kuliko safari zote. Allah akamtoa katika mji wa Makka ndani ya usiku mmoja, akampeleka mpaka Baitul Maqdis huko Palestine, na usiku huo huo akamkutanisha na mitume wote pamoja na watukufu katika malaika katika msikiti wa Baitul Maqdis huko Palestine, akawaswalisha mitume, akawa ndio imamu al-anbiya wal mursalin. Alisafiri kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis kwa kipando cha mnyama anaitwa Buraq, ambaye mnyama huyu fauqa alhimari wa duna albaghli, sio ni mkubwa kidogo kuliko punda na yuko chini ya nyumbu katikati hapo. Mnyama huyu ni maalum, alikuja naye Jibril alayhi salatu wassalam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sifa zake mnyama huyu anakanyaga pale linapoona jicho lake. Kama katazama hapa kaona kilomita 5 ataka mguu hapo. Kwa hiyo akasafiri naye Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hapo Baitul Maqdis. Kuna baadhi ya watu wanamchora katika mapicha mnyama huyu, hatujui ni watu wa dini gani, hatujui ni Mayahudi au ni Manasara au ni Majusi. Wakamchora kwa sura ya mwanamke. Utaona ni mnyama mzuri, ana sura ya mwanamke, amevaa taji, crown iko juu pale, taji mukallal, ha? Alafu ana mbawa kama vile tai, lakini sura ya mwanamke, na huku mwili unabakia farasi. Hatujui sura hiyo imeitoa wapi na nani aliyebuni. Hatujui yule ni shaitanu min al-insi au shaitanu min al-jinn aliyefanya kazi ile, na wala sura hiyo haikutajwa la min alkitabi wala min as-sunna, wala hajaitajwa yoyote katika wanaochuoni wa tarikhi. Ndio maana tunapata wasiwasi na ile sura. Utakuta baadhi ya Waislamu wanunua, mtu aweka nyumbani kwake, ona kama ni alama ya Uislamu. Ile haihusiani na Uislamu.
Kwa sababu huyo Buraq alipanda Mtume sallallahu alaihi wasallam hana sifa ile, hana sura ya mwanamke, wala hana mabawa kama vile alivyokuwa ndege mathalan, kama tai. La, yeye hana mabawa, hakutajwa na mabawa. Ni mnyama ambaye iko chini, iko juu kidogo ya punda na chini ya baghal, nyumbu, na anakimbia kwa kasi kabisa. Na huyu ni mnyama maalum ambaye alimpanda Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Baitul Maqdis. Hapo ndio akakutanishwa na mitume akaswali hapo. Kisha thumma baada ya hapo ikaletwa ngazi ile, lakini si kama ngazi unayojua wewe, ngazi ya kupandia mbinguni, Mi'raj. Ikaletwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda katika ngazi ile. Imekuja hadithi dhaifu ikielezea umbali uliopo baina ya mbingu na ardhi, masafa yake ni miaka 500. Kama utasafiri labda kwa ndege au kama itawekwa sawa hivi alafu tutembee kama ni kwa farasi au kwa magari, basi mpaka tuifikie kutoka mbingu mpaka kwenye, kutoka ardhi mpaka kwenye mbingu ni miaka mia ngapi? Miaka 500. Kwa maana kwamba kama tusafiri sisi hapa tutakwenda, tutafika mahali watakufa watu kizazi fulani, kitakuja kizazi kingine kinachoendelea kitakufa, kitafika mahali fulani kitakufa, hivyo hivyo kizazi cha 10 na ngapi sijui huko ndio kitafika huko kwa safari, lakini ni safari watu kutembea miaka 500 ndio ufike kwenye mbingu. Mbingu ya kwanza hiyo, na mbingu ziko 7. Na pia nasema ile samki yake, kwa maana ile maki ya mbingu ilivyo, nayo vile vile kuitoboa kutokea upande wa pili ni miaka 500 vile vile, kama vile baina al-ard samawati wal ard, baina as-samai wal ard. Kwa wewe alafu mbingu ina milango. Kwa hiyo ukishaingia katika ule mlango uingie mpaka kwenye kitoboza juu, sasa ndio umefika miaka 500 mingine, kama baina samai wal ard. Ya kwanza hiyo, alafu ya pili nao ndio hivyo hivyo masafa yake, ya tatu hivyo hivyo, ya nne hivyo hivyo, ya tatu hivyo hivyo, miaka elfu ngapi itakuwa hiyo? 500 na kuitoboza 500 elfu, kwa mbingu saba miaka 7,000. Alafu baina ya mbingu na ardhi, hiyo mbingu ya saba na arsh na kursi miaka 700 tena, miaka 500 mingine, miaka 500 mingine na itoboze. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita hapo, maana alikwenda mpaka kwenye arsh, sio? Alikwenda mpaka katika Sidratul Muntaha. Alifika wapi? Almuhimu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda mbali sana. Kwa hiyo katika nimezungumza hapo kwa ikhtisar, lakini hapa nitakisoma hiki kisa kwa haraka haraka, lakini baada ya adhan. Kwa wakati unakuwa unakwenda haraka haraka. Au wanasema, wanaelezea ahlul ilmi katika vitabu vya hadithi juu ya kadhia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kupelekwa Mi'raj. Kwanza suala hili limethibiti katika kitabu na sunna, katika Qur'ani imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya usiku mmoja alisafirishwa kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis. Na kabla ya kusafirishwa, narudi nyuma tena kidogo, kabla ya kusafirishwa kwake sallallahu alaihi wasallam alijiwa na malaika wakati akiwa amelala, yuko katika Kaaba, katika al-Kaaba al-Musharrafa, akajiwa na malaika. Malaika yule akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akampasua kutoka kwenye kitobu cha shingo lake, thughrat nahri, hichi sehemu hii mpaka chini ya tumbo lake, akapasuliwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akatolewa, akasafishwa moyo wake na ukajazwa hikma. Allah akaujaza moyo wake hikma kupitia malaika huyo na imani, kwa lengo la kuandaliwa katika kuyatekeleza majukumu ya utume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada hapo ndio akaletwa huyo mnyama mweupe Buraku ni mnyama mweupe, tumesema ni duna albaghl wa fawqa alhimar, chini kidogo ya nyumbu, lakini yuko juu kidogo ya punda. Yani ni mkubwa kuliko punda, lakini hamfikii nyumbu. Mnyama huyu anakanyaga pale ambapo jicho lake linaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampanda mnyama huyo, akasuhubiana Jibril alayhi salatu wassalam, wakafika Baitul Maqdis kwa muda mchache tu. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha mitume, na yeye akiwa ni imam wa anbiya wal mursalin, wote wakawa wanaswali nyuma yake sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kutaka kumbainishia fadhila zake na utukufu wake, na kwamba yeye ni imam. Kisha baada ya hapo ikaletwa ngazi ya kupandia kwenda huko mbinguni, wakapanda mpaka katika mbingu ya kwanza. Jibrili akapiga hodi, wakafunguliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita na Jibril, lakini waliulizwa man maak, pamoja na nani? Ala Muhammad, pamoja na Muhammad. Qila waqad ursila ilayhi, akaulizwa amepewa utume. Hii hadithi iko katika Sahih Bukhari, katika Sahih Muslim. Ufahamu, ni hadithi ndefu inaelezea kisa hicho na riwaya zimekuja tofauti tofauti. Jibril akasema naam, akaambiwa marhaban bihi fa ni'ma almaji'u jaa, basi karibu sana, bora ujio ni huu ujio aliokuja. Fafutiha lahu, akafunguliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia akamkuta Adam, funguliwa katika mbingu ya kwanza. Si huko akawasalisha mitume wote. Angalia uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Tena alipofunguliwa katika mbingu ya kwanza akamkuta Adam yuko pale, ambaye ni Abul Bashar, sio? Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha abuk, huyu ni baba yako, fasallim alayhi, msalimie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia Adam, faradda alayhi salam. Adam naye akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alayka salam, wa qala marhaban bil ibni salih wan nabii salih, karibu mtoto mzuri, mtoto mwema na mtume mwema. Na alipotazama kuliani kwa Adam akaona roho za watoto wa Adam, wale watoto wema, watoto wema wote wa Adam wako kuliani kwake, roho zao ziko kuliani, na wale watoto wake wote ambao ni waovu roho zao ziko upande wa kushotoni. Adam mwenyewe akitazama upande wa kuliani, surra wa dhahik, anafurahi na akicheka. Wa idha nadhara qibala shimalihi baka, akitazama kushotoni kwake analia. Tazama kuliani anafurahi na watoto wangu hawa wema, akitazama kushotoni alia. Tayib, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pakapita maneno, lakini kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandishwa mbingu nyingine. Mbingu ya ngapi? Ya pili. Jibril akapiga hodi, pakafunguliwa. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril, hapo wakakutana na Nabiullahi Yahya na Nabiullahi Isa, ndugu hawa, mama zao ndugu. Nabiullahi Isa na Nabii Yahya ni ndugu, mama zao ni ndugu, ni ibnu khala, mtoto mama mdogo na mama mkubwa, Isa ibn Maryam na Yahya ibn Zakaria. Akawakuta pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akafahamishwa na Jibril, akawasalimia na wao wakamtikia, hadhani Yahya wa Isa fasallima alayhima, fasallama alayhima. Jibril akamwambia huyu ni Isa na Yahya, wasalimie hawa. Akawasalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao wakamrudishia salam, wakamwambia marhaban bil akh salih wan nabii salih, karibu ndugu yetu mwema na nabii mwema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekwa mbingu ya tatu. Hali ikawa hivyo hivyo. Alipoingia akamkuta Yusuf alayhi salatu wassalam, Yusuf bin Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, akamkuta pale akiwa amepewa shatra alhusni, nusu ya uzuri, kwa sababu Nabiullahi Adam alikuwa ni kiumbe mzuri kuliko watu wote, sio? Amepewa ule uzuri wote wa kibinadamu. Sasa Nabiullahi Yusuf amepewa shatra alhusn, nusu ya uzuri, akamkuta pale katika mbingu ya tatu Yusuf alayhi salatu wassalam. Jibril akamfahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hadha Yusuf fasallimu alayhi, huyu ni Yusuf msalimie. Fasallama alayhi faradda alayhi salam, akamsalimia na yeye akamrudishia salam, akamwambia marhaban bil akhi salih wan nabii salih. Kisha akapandishwa mbingu ya nne.
Hivyo hivyo ikafanyika kama ilifanyika katika ya kwanza na ya pili na ya tatu. Hapo katika mbingu ya nne akamkuta Idris, mtume katika mitume wa Allah tabaraka wa taala. Jibril akamfahamisha mtume kwamba hadha Idris fasallim alayhi, fasallama alayhi faradda alayhi salam wa qala marhaban bil akhi salih wan nabii salih, akamwambia kama alivyoambiwa na wengine, karibu ndugu mwema na mtume mwema. Akapelekwa mbingu ya tano. Jibril akafanya alivyofanya katika kama alivyofanya katika sehemu zilizotangulia. Alipoingia akamkuta Harun ibn Imran, kaka yake Nabiullahi Isa alayhi salatu, Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Akamwambia Jibril, akamwambia hadha Harun fasallim alayhi, fasallama alayhi faradda alayhi salam wa qala marhaban bil akhi salih wan nabii as-salih. Thumma araja bihi Jibril ila as-samai as-sabi'a. Jibril akapanda naye as-samai as-sadisa, akapanda naye katika mbingu ya sita, akapiga hodi, na walipoingia akamkuta Musa ibn Imran sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala Jibril hadha Musa fasallim alayhi, fasallama alayhi faradda alayhi salam wa qala marhaban bil akhi salih wan nabiy as-salih. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia huyu ni Musa, msalimie. Akamsalimia naye akarudisha salamu, akamwambia Musa, akamkaribisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, karibu ndugu mwema na mtume mwema. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipovuka, alipoondoka pale alipokuwa Musa, baka Musa akalia. Faqila lahu ma yubkik, akaulizwa kitu gani kinakuuliza Musa? Akasema abki lianna ghulaman bu'itha ba'di yadkhulu aljannata min ummati aktharu mimma yadkhuluha min ummati. Akasema huyu kijana aliyetumwa baada yangu wataingia peponi wengi, watu wengi katika umati wake kuliko katika watakaoingia peponi katika umati wangu. Ikawa Musa analia kwa huzuni tu kwa sababu jamaa zake walizembea, walipewa fursa nzuri lakini wakazembea Bani Israeli. Na hakulia kwa sababu ya uhasidi kwamba alikuwa amfanyia hasadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, kwa kuwahuzunikia jamaa zake katika Bani Israeli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandishwa katika mbingu ya saba akiwa yuko na Jibril alayhi salatu wassalam. Walipoingia wakamkuta Ibrahim alayhi salatu wassalam, Ibrahim Khalilur Rahman. Jibril akamwambia hadha abuka Ibrahim, akamwambia hadha akhuk au hadha fulani, akamwambia hadha abuka Ibrahim fasallim alayhi, huyu ni babako Ibrahim, msalimie. Fasallama alayhi faradda alayhi salam, akamsalimia akamrudishia salamu, kwa sababu Ibrahim ndio abul anbiya, abul anbiya. Akamsalimia waqala marhaban bilibni salih wan nabii salih. Ibrahim akamwambia karibu mtoto mwema na mtume mwema. Na Nabiullah Ibrahim alikuwa ameegemeza mgongo wake katika Albayt al-Ma'mur fi as-samai as-sabi'a, amekaa mwenyewe ameegemea katika Albayt al-Ma'mur. Huko katika mbingu ya saba kuna kitu kinaitwa Albayt al-Ma'mur, iko kama vile Al-Kaaba, iko kama Kaaba pale Makka. Na riwaya zinaonyesha ya kwamba Baitul Ma'mur iko sawa sawa na Al-Kaaba. Lau kama litaanguka jiwe moja kwa moja moja kwa moja kutoka Baitul Ma'mur, basi litatua juu ya Al-Kaaba, au kama litateremshwa kamba basi itateremka juu ya Al-Kaaba. Sasa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa amekaa ameegemeza mgongo wake katika Baitul Ma'mur. Imetajwa ndani ya Qur'ani, sio? Allah tabaraka wa taala ameapa wal Baitul Ma'mur, na hapa vile vile kwa Baitul Ma'mur, nyumba yenye kuimarishwa kwa ibada. Katika nyumba hii kila siku wanaingia malaika 70,000 tangu ilipoumbwa. Kila siku kuna malaika 70,000 wanaingia, 70,000 min almalaika, malaika 70,000 wanaingia kwa ajili ya kufanya ibada na kuswali, alafu wanatoka. Wakitoka hao hawana nafasi tena ya kurudi, wanakuja wengine. Yaani ukishaingia siku ya ile mara moja, basi waje wengine, kuonyesha kwamba malaika kidogo au wengi wengi sana. Kila siku wanaingia malaika 70,000 kwa ajili ya kufanya ibada katika nyumba hiyo, na atakayeingia mara moja akishatoka arudi tena kwa mara nyingine.
Kwa hiyo malaika wako wengi katika idadi ambayo hakuna anaweza kuidhibiti isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akapandishwa tena kutoka eneo hilo la mbingu ya saba akapelekwa juu zaidi mpaka katika sehemu inaitwa Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa. Hapo pana pepo inaitwa pepo ya Ma'wa. Kwa Sidratul Muntaha, mti huo unaelezewa sifa zake, majani yake yalivyo, lakini ukafunikwa na uzuri. Faghashiyaha min amri llahi min albahai walhusni ma ghashiyaha, wakafunikwa na uzuri kwa amri ya Allah tabaraka wa taala, ambao uzuri huo huwezi kuusifia. Hatta la yastati'u ahadun an yasifaha min husniha, kiasi ambacho hakuna mtu yote anaweza kuuelezea uzuri wake kutokana na ule uzuri namna ulivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa swala 50. Swala hizo zitasaliwa usiku na mchana, swala 50, sio rakaa 50, swala 50. Kwamba hizi swala 50 mkaziswali, waambie watu wako na mwenyewe mziswali kwa siku nzima, usiku na mchana. Kwa hiyo ingekuwa kila baada ya masaa ngapi? Ili katika masaa 24 ilikuwa kila baada ya nusu saa swala, alafu na swala mbili zitabaki. Ni uzito, sio? Ni uzito mkubwa sana. Kwa ndani ya saa moja takriban swala mbili kwa siku nzima, si utafika 50, sio? Swala 48 zitakuwa. Sasa mathalan kuambiwa kila swala moja na rakaa mbili tu. Sasa rakaa mbili hizo labda uziswali kwa dakika 5 mathalan, kutaachiwa dakika 25. Kwa hiyo kama una duka lako, kila baada ya dakika kadhaa uende ukaswali tena rakaa mbili, adhana imeadhiniwa, uende ukaswali swala fulani. Mara ukifanya hivi hujamaliza kula, adhana tena, hivyo hivyo. Ukilala mara tena. Kwa swala 50 alipewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akaondoka nazo swala zile, akawa anakuja nazo. Alipofika kwa Musa alayhi salatu wassalam, mbingu ya ngapi ilikuwa? Ya sita. Musa akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma faradha rabbuka ala ummatik, jambo gani Mola wako amelifaradhisha kwa ummati wako? Ndio akamwambia 50 sala fi kulli yawmin wa laila, swala 50 kwa kila usiku na mchana, kila siku. Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, rudi kwa Mola wako muombe takhfif, kwa sababu umati wako hawataliweza hilo. Baadhi ya watu wanazipinga riwaya hizi, itawezekana vipi aende arudi hivi na hivi, na maana Musa ajua zaidi. Yani wataka kutumia akili zao katika kuyahukumu mambo haya, lakini mambo ambayo yamethibiti na wala hayaqadhi katika, hakuna qadhi yoyote katika sharia, ni jambo ambalo linawezekana, ni katika kuna hikma ndani yake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akawa anampunguzia 10 10. Mwisho katika mara ya mwisho akapunguziwa 5. Mara ya kwanza amekwenda zikaondolewa 10 zikabaki 40. Kina mara ya pili zikaondolewa 10 zikabaki 30. Kina mara ya tatu zikaondolewa 10 zikabaki 20. Kina mara ya nne zikaondolewa 10 zikabaki 10. Alipokwenda mara ya tano akaambiwa hizi 5 tunaziondoa, na hizi swala 5 ndivyo hivyo hivyo, hazizidi wala hazipungui. Kwa hiyo hizo swala 5 lakini ni 50. Tumewapa swala 5 lakini hizo ni 50. Fanada munadin amdaitu faridati wa khaffaftu ala ibadi, nimeshapitisha faradhi zangu na nimefanyia wepesi waja wangu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa hizo swala 5 katika kile kipindi cha miaka mitatu iliyobakia baada ya kutoka kule huko Mi'raj, akaziswali Makka pale swala zile 5, ikawa harakani mbili mbili kila siku, kila swala rakaa mbili, mpaka alipohamia Madina ndio ikawa swala za safari ikafanya rakaa mbili katika zile swala za rakaa 4, na swala alfajiri pia ikabakishwa rakaa 2, swala nyingine zikawa zina ziada rakaa 4 na rakaa 3. Rakaa 4 ni salatu dhuhuri na asri na isha, na salatu al-maghrib ikawa ni rakaa 3. Asubuhi alfajiri ikabaki rakaa 2. Kwa hiyo zikawa hizi ni rakaa 5, ni swala 5 zimefaradhishwa kwa rakaa 17. Rakaa 17 za faradhi kila siku Muislamu anatakiwa aziswali. Sasa 5 kuna watu za washinda, je, ingekuwa 50?
Ingekuwa kazi hapo. Tayib, usiku huu pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyoyaona Allah tabaraka wa taala alimtembeza, kwa maana kwamba alimpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko na Jibril mpaka katika janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda akaingia katika pepo. Udkhila an-nabii sallallahu alaihi wasallam aljanna, Mtume aliingizwa peponi, akaiona pepo, akaona makuba yake ya lulu, mchanga wake wa miski. Kisha pia vile vile alikwenda kuonyeshwa sehemu katika moto. Ameona vitu vingi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wacha awe ashraful makhluqat, ameona vitu vingi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa anasema, lau mngelikuwa mnajua, lau kuntum ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, lau mngelikuwa mnayajua yale ninayojua mimi, mngelia sana, mngecheka kidogo na mkalia sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akashuka akarudishwa ardhini. Kabla ya kuja pambazuka akawa kashafika Makka. Alfajiri akaiswali Makka. Usiku Isha aliswali Makka, aliswali swala usiku, maana kabla ya kufaradhishwa akaswali usiku. Swala alfajiri kashaingia, yani wakati wa alfajiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali, lakini si katika swala hizi tano. Alikuwa akiswali rakaa mbili, akiswali swali lillahi rabbil alamin. Miaka yote alikuwa akiswali mpaka ilipofaradhishwa, ikaja kwa mtindo maalum na wakati maalum. Alikuja Jibril alayhi salatu wassalam asubuhi yake akamwelekeza namna ya kuswali na nyakati za swala. Jibril alikuwa akija na akimuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam namna ya kuswali. Kwa hiyo swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni swala aliyofundishwa na Jibril kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allahu almusta'an. Huo ndio ufupi wa maelezo kuhusiana na tukio hili la al-Isra. Na katika aliyopata pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisikia katika arsh sarifa al-aqlam, kugonga kwa kalamu, yani amekaa lakini anasikia sauti ya kalamu ikiandika, yani kama hivi mathalan, akawa anasikia sarifa al-aqlam. Na pia vile vile akaiona nur Mtume sallallahu alaihi wasallam, nuru ambayo Allah tabaraka wa taala ndiyo ameizuia baina yake yeye na viumbe wake, viumbe hawamuoni. Lau kwamba itafunguliwa nuru yake, nuru wajhi, lau kama itafunguka ifike kwa watu, basi wataungua viumbe wote, hakuna atakayebakia, watu wote watayeyuka. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa katika Lailatu al-Isra kwamba hal raaita rabbak, ulimuona Mola wako? Akasemaje? Nuran anna, au akasema raaitu nura, akasema nimeona nur, mimi nimeona nuru. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona nur. Kwa fauka al-kursi, huko juu ya kursi, zaidi ya hapo kuna bahar, kuna maji, sio? Na juu yake kuna arshi ar-Rahman. Kwa hiyo arshi iko juu ya maji, juu ya bahar, juu, lakini mbingu mbingu mbingu, na juu yake kuna bahari, kuna maji, na juu yake kuna arshi, na Allah yuko fauka al-arsh, mbali sana huko, lakini elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala iko kila mahali. Kwa hiyo furidhat alayhi salawatu al-khams, narudi kwenye darasa yetu, ikafaradhishwa juu yake swala tano, zikafaradhishwa juu yake swala tano. Wasalla fi Makkah 3 sinin, akaswali Makka miaka mitatu. Wa baadaha umira bilhijrati ila almadina, na baada yake akaamrishwa kuhamia Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiziswali swala za rakaa 4, akiswali rakaa 2. Naam, swala za rakaa 4 alikuwa akiswali rakaa 2, na maana maghrib ilikuwa ikiswaliwa vile vile rakaa 3. Kwa hiyo ilikuwa dhuhuri rakaa 2, alasri rakaa 2, maghrib rakaa 3, isha rakaa 2, fajri rakaa 2, kwa rakaa mbili mbili, mpaka alipohamia Madina. Jibril alipokuja Ikaja amri ya kumwamrisha kwamba aziswaliwe swala za adhuhuri na alasri na isha rakaa nne, akaswali rakaa nne. Ikawa wakati wa safari hizi za rakaa nne ziswali rakaa mbili, anapokuwa mjini anaswali rakaa nne kama kawaida. Kisha baada ya hapo akaamrishwa kuhama kwenda Madina. Kwa hiyo darasa inayofuatia nilijua nitasoma nitafanikiwa kupita mpaka sehemu hii ya hijra, lakini sikuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tutakuja kusoma masala ya hijra katika darasa ya kesho insha Allah. Sheikh anafafanua kwamba hijratu alintiqalu min baladi shirki ila baladi lislami na kuendelea. Tutajitahidi kama itawezekana kesho kumaliza darsa tufanye hivyo, la haitawezekana basi tutafanya tena, tutaangalia kesho kutwa kama itawezekana biidhnillah. Labda sasa tuendelee, sio?
Habari rasmi.
Haya,
Sasa kwanza bwana Kaji unakumbusha kupatikana fursa pale kuelezea baraa ya ahli msikitini na ahli mjini.
utakuelezea.
Haya, nasema ukipatikana fursa kuelezea, niliuliza ukasema nataka ufafanuzi kuhusiana na watu wanaoishi na jamaa ambao katika majumba au nini.
Basi niache kwanza.
Alafu kuhusiana kuswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mitume, baada ya kwenda kule tunaona anapewa taarifa tena kwamba huyu fulani katika kuswalisha, sijui kulikuwa kuna anatambua kwamba majina kila mmoja
Pengine kupatikana taaruf, wallahu aalam, sababu kueleza kwamba walipokuwa akiwaswalisha akaelezewa kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, hilo wallahu aalam.
inajulikana huyu kwamba anawaswalisha mitume.
Naam, pengine ndio hivyo, wallahu aalam, kwa sababu kitu ambacho hakikutajwa sisi hatuwezi kukisema, na pengine kimetajwa tujakiona. Naam Sheikh.
Na maswali matatu toka juzi.
Naam,
Sasa juzi ulitolea maduara ukakwambia, ukasema kuwa dini ina martaba tatu: Uislamu, Alislam, Aliman and Alihsan. Sasa katika Uislamu nguzo ya kwanza ile ambayo inakuwa ina shahada mbili, shahada anna Muhammad Rasulullah. Hii hapa katika maana yake, yani katika vitu ambavyo vinahitajika kukamilishwa ili mtu awe ametekeleza hiyo, miongoni mwavyo ni taatuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbar, ambapo kama mtu akitekeleza hii shahada anna Muhammad Rasulullah, ina maana hapo hapo atakuwa ameshatekeleza zile nguzo za imani pamoja na
nguzo za Uislamu zilizobakia pamoja na
yani nguzo za imani zote atakuwa ameshatekeleza, vile vile vipengele vya imani atakuwa ameshatekeleza. Sasa swali langu kabla ya hapo na kipengele cha pili ni kwamba hakuna tofauti kati ya matendo si ya viungo na pia ya moyoni kati ya Muislamu pamoja na muumini, kwa maana kwamba yale ambayo muumini anatakiwa atende katika matendo ya viungo na moyo, vile vile na Muislamu pia inatakiwa atende.
moyoni
Sasa swali la kwanza linakuja hapa, vipi inakuwepo tofauti, yani inakuwaje, yani pawe na nisemeje, yani Muislamu na muumini wanatofautiana vipi sasa, na wakati katika vitu vyote ambavyo wote wanatakiwa wavitekeleze wanavitekeleza, na endapo Muislamu asipotekeleza, kwa mfano katika akiwa na upungufu katika mambo ya imani, Uislamu wake utakuwa na mapungufu. Alafu kipengele cha pili, baada ya kuonyesha tofauti ya Muislamu na muumini, kama mtu katika maisha yake labda jitihada zake zote yeye akaishia katika Uislamu, atakuwa na tatizo. Kwa kuna vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni tofauti kati ya Muislamu na muumini, sijaelewa hiyo.
na mu'min.
Alafu kipengele cha pili, mtu katika maisha yake amejitahidi, lakini yeye katika zile daraja zote tatu aliishia tu katika ile ya Uislamu.
Nani ameelewa darasa vizuri ya tofauti baina ya Uislamu na iman? Alafu nani ameelewa swali lililouliza al-akh? Mmeelewa alivyouliza? Nani ameelewa?
Jamani, hamjamsikia? Una swali umeelewa na jawabu pia unalo. Watu wote umeelewa, peke yako swali. Wengine hawajaelewa.
Narudia tena,
Usirudie. Umeelewa ameulizaje? Sasa shehe ueleweki ni?
najaribu kufafanua tena, napunguza wingi wa maneno.
Mimi sitaki kwamba urudie, nataka kwamba hayo maelezo yake kwamba ueleweke, kwa sababu naona kila tazama hakuna mtu anasema ameelewa isipokuwa mtu mmoja tu. Au mlipanga pamoja nini?
Mawili, inawezekana labda nimeshindwa kufafanua au swali limekuwa ni
Lakini mimi nimekuelewa. Mimi nishakuelewa. Nitakujibu biidhnillah. Kisa nataka kujua wengine wameelewa swali lako na wao wakatatizika kama walivyotatizika wewe. Kwa sababu kama hajaelewa hawezi kutatizika. Umeelewa? Wote mjaelewa. Rudia tena kwa ufupi. Sio kama maelezo kama ya mwanzo, kwa ufupi tu ueleweke.
katika nguzo za Uislamu. Nguzo ya kwanza ambayo ni shahadatu an la.
Basi ngoja nirejee mimi. Na
Swali ni fupi kuliko vile anavyozungumza tofauti
swali ni fupi kuliko unavyolizungumza. Anasema swali ni fupi, swali lako fupi kuliko unavyolizungumza. Unalizungumza kwa urefu. Kwa linapelekea watu wengine hawaelewi. Umeelewa vizuri kabisa.
Nimeelewa.
Lakini peke yako wewe na yule pale basi. Sasa wewe nisaidie mimi katika kuuliza. Anasema katika shahada an la ilaha illa Allah, ile nguzo ya kwanza ya Uislamu, wa anna Muhammadan Rasulullah, katika ile Muhammadur Rasulullah ili ikamilike ni lazima tasdiquhu fima ataatuhu fima amara, tasdiquhu fima akhbar, kumtii yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lile ambalo ameliamrisha na kumsadikisha katika lile alilolielezea. Sasa katika kumtii yeye kuna matendo mengine kama swala na vinginevyo na nguzo za imani, zote zinaingia hapo. Sasa kama ndio hivyo, kuna tofauti gani? Tofauti sasa baina ya Muislamu au Uislamu na imani inakuja wapi? Kwa sababu inaonekana kwamba katika hii nguzo ya kwanza tu ya Uislamu inakulazimu uamini nguzo zote za imani, si ndivyo? Haya, ile sio kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, mtu akiamua kuishi mathalan katika duara lile la Uislamu tu, asitaki kuingia katika mambo ya imani huko, asifike huko, hali yake itakuwaje? Unajawabu? Jibu.
Pili la jawabu.
Haya, la kwanza jibu. Huna.
Nataka la pili kwanza.
Watakuuliza la pili kwanza.
Huenda la kwanza akalielewa.
Jibu. Sasa watakuuliza jawabu la pili kwanza, kipengele cha pili kwanza. Naam, bismillah.
Yaani swali la kusema kwamba mtu akiamua yeye akawa ameishi na Uislamu tu na kwenye kutekeleza ule Uislamu, lakini asiingie katika imani, akafa, hukumu yake nini? Sasa jawabu ni kwa ile swali, kwani inawezekana mtu akaishi Muislamu tu asifanye imani, anafanya nini kwenye Uislamu? Yale anayofanya katika Uislamu, Muislamu. Yaani mtu akawa mimi nimekuwa Muislamu lakini sio sio kwamba Muislamu afanya nini mpaka anakuwa Muislamu, yani yale anayofanya ndani yake labda hiyo
Si mimi. Sasa uliza mimi au muulize wewe? Maana yule ameuliza anataka kujua. Unataka kusema? Wamuulize.
kwa sababu hizi amali ndio vitu vinashikana, yani ule Uislamu ambao tueleze ni vitu ambavyo vina sasa akisema kwamba ameamua kuwa Muislamu, maana yake anakusudia, sijui, labda aeleze Muislamu anakuwaje, alafu muumini anakuwaje, alafu muhsin, yani
Sasa wasikia wewe kwa swali la kipengele cha pili, pengine kile cha kwanza ukitolea ufafanuzi ndio kingeeleweka, kwa sababu wewe mushkeli wako ndio mushkeli wake kwenye kipengele cha kwanza. Kwa hiyo umsaidie.
Angejibu angetafuta
Eh?
angejibu huku angejibu kwa kwanza huku.
Nani anaweza kujibu? Nani ana jawabu ya kipengele cha kwanza? Huu mgawanyo kwamba kuna Uislamu, kuna imani, kuna ihsan. Kwa mgawanyo huu, mbona kama ni kitu kimoja, alafu tuambie umegawanyika kuna imani na ihsani, imani na Islam na imani na ihsan, lakini ikawa ni kitu kimoja, kwa sababu haiwezekani ukawa Muislamu mpaka usadikishe kumtii Mtume swalla salam katika aliyoamrisha, katika aliyoamrisha ameamrisha kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, sio? Na katika ambayo anataka wasadikishwe, katika ambayo wasadikishwe ni mambo ya imani pia vile vile inaingia tasdiquhu fima akhbar.
Ndio asili ya kusilimu mtu, kwa sababu mtu akisilimu anatamka shahada ambayo ilikuwa watu kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa mjibu yule.
Yaani mtu akisilimu akisema kwamba anaingia katika Uislamu, maana yake anatamka shahada mbili, na maudhui kubwa ambayo sisi tunayoduru kuelezea shahada mbili, kwa sababu ndo maudhui ilipo na kuelezea Uislamu wote uko hapa. Ndio maana shaka kata inaelezea ile la ilaha illa Allah, akasema tafsiruha alladhi yuwadihuha, akawa na sasa ukisoma vile Nabii Ibrahim alivyojalia kalima baqiya, bila shaka kuna tasdiki ya kumsadikisha Mtume wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kuna swala, kuna kuamini Allah, kuna kuamini vitabu, kuna kuamini hivi, kuna sasa sijui. Ndio maana nikasema vipi mtu atabaki kwenye Uislamu, labda atuambie, alafu wakati huo huo atakuwa yeye hataki masuala ya imani wala masuala, kwa sababu vitu vinashikana pamoja.
Tumeelewa.
Sasa labda aseme shahada nani?
Bado sijamuelewa kwa sababu swali la kwanza ni tofauti, yani mimi sielewa tofauti ya Muislamu na muumini. Kwa hiyo kwanza nataka kama kuna tofauti nielezwe, alafu baada ya kutolewa tofauti
Neti.
Hadi tumuulize
je, mtu katika maisha yake yeye amefanya jitihada ameishia tu katika Uislamu.
lazima tumuulize yeye nani?
Yeye mwanafunzi, atakwambia ni mwanafunzi. Haya. Kuna mtu ana jawabu? Jawabu. Ha? Huyo pia atakujibu akhira. Mimi nataka kujua watu wameelewa, maana darasa zimepita hapa. Tumetoa tofauti.
Kwa ninavyokumbuka nisema kwamba kwenye kusema martaba ya Uislamu na kusudia kwamba ni yale matendo ya dhahiri, kisha imani kusudia yale matendo ya moyoni. Sasa inawezekana kwamba mtu akaingia katika Uislamu akajulikana kwamba yeye ni Muislamu kwa matendo yake ya dhahiri, lakini asiwe ni muumini kwa sababu amekosa matendo ya moyoni, kwa kumaanisha akachukua sifa ya unafiki. Kwa hiyo ili mtu achukue sifa ya kuwa muumini, lazima akusanye matendo ya dhahiri, akusanye matendo ya batini pia, ili apate sifa ya kuwa muumini.
Waelewa? Wasikilize lakini.
Ama mtu akikosa sifa akikosa matendo ya moyoni, huyo anakuwa si muumini.
Umeelewa?
Akikosa matendo ya moyoni huyo atakuwa na mapungufu katika shahada anna Muhammad Rasulullah. Mimi nazungumzia mtu ambaye yani amesoma na ameelewa, sio Muislamu wa kawaida, Muislamu ambaye amesoma na ameelewa maana ya shahada anna Muhammad Rasulullah katika vipengele vile vinne. Nimetoa mfano wa vipengele tu viwili hivyo, kwa maana kwamba kama akivitekeleza lazima yani atakuwa ametekeleza nguzo za imani pamoja na vile vipengele vya imani. Na nikasisitiza hapo kwamba hakuna tofauti kati ya matendo ya dhahiri na matendo ya katika moyoni kati ya Muislamu na muumini. Kwa maana kwamba kama Muislamu akitekeleza matendo yale ya moyoni ambayo muumini anatakiwa yafanye, kwa mfano katika swala tu la kuamini kadari, ina maana kwamba Uislamu wake utakuwa na mapungufu.
Mimi
Kuja.
Unajua tatizo lenu hamjamuelewa bado. Nani amemuelewa? Ndio maana mara ya kwanza kabisa kabla hatujamjibu nikauliza nani amemuelewa. Naona pale bwana amesema amekuelewa. Hebu fafanua kidogo. Fafanua kwa sauti watu wasikie.
Swali lake ni kwamba inavyoelezewa
Ndio watu wasoma, ndio wasome.
kuna tofauti baina ya
Wajibu au waeleze swali lake.
swali la ule pale kusudia katika maelezo yanavyotolewa kuna tofauti katika Muislamu muumini na Muhsin, kuna tofauti, lakini inavyoonyesha kwamba ukilazimiana na Uislamu, ukishaambiwa wewe ni Muislamu, yale mambo zile nini nguzo za imani zote wewe unazo, sababu kama alivyoelezea akhi pale, ile shahada ya pili yote inachukua ya mambo katika imani. Sasa inakuwaje itokee tofauti kwamba huyu ni Muislamu si Muslim, wakati yale mambo ambayo yamemuingiza kwenye Uislamu kwenye shahada ya pili tayari ishachukua nafasi mpaka inalazimu na zile nguzo sita za imani. Sasa hiyo tofauti imetokea wapi? Imetokea kama hali iko katika namna hiyo.
Umemuelewa? Lakini yule anamuelezea. Si ndio hivyo? Swali lako haujamsikia? Maana sasa bwana, mimi sijakusudia hivyo. Umemsikia?
Nimemsikia, lakini sina uhakika kama atakuwa amepita, kama ni basi mimi ungenijibu wewe ingekuwa ni vizuri zaidi.
Hujaelewa? No. Na?
Ungenijibu wewe ingekuwa ni vizuri zaidi.
Mimi sitaki kwanza kukujibu, nataka kujua kwamba watu wamekuelewa. Kwa sababu kama ikiwa ni mushkeli uko na wewe mwenyewe peke yako, mimi nitakujibu wewe peke yako. Lakini kama tayari ni mushkeli umeuleta, watu wote wamekuwa na mushkeli tayari, au kuna watu wanne watano hapa sita wana mushkeli ambao uko nao wewe, itabidi nijibu hapa swali hili. Sasa huu mushkeli hapa unaonekana hauko na pia hujaeleweka wewe. Kwa hiyo kama itakuwa hilo haliko, itabidi nikujibu wewe peke yako. Umeelewa? Ndio sababu ya kuuliza mmeelewa swali lake. Kuna mtu ameelewa swali, ana mushkeli ni kama wake. Ina maana kama umemuelewa alafu mushkeli unao huna, ina maana tayari jibu unalo. Kwa unaweza kumsaidia. Na kama ikiwa hukumuelewa yeye, basi itakuwa huna mushkeli. Umeelewa? Kwa alhamdulillah watu wote walikuwepo hapa hawana mushkeli kama mushkeli wako. Hata yule bwana anasema kwa amekuelewa, yeye kaelewa tofauti. Wewe utaangalia maswali mengine. Mtaangalia maswali mengine sasa hivi.
Kwa hiyo niende kwenye lingine. Niende kwenye swali lingine.
Si maswali yako yaisha?
Naweza kuongeza lingine.
Kuna mengine hapa nataka niangalie inshallah. Hapa kuna swali limekuja, nini hukumu ya mtu ambaye mema yake na mabaya yake yatakuwa sawa sawa katika kuhesabiwa katika mizani? Hawa ndio wale ashabul a'raf, habari zao zimetajwa katika suratul A'raf. Watakuwa kwenye kizuizi maalum, watakuwa wanawatazama watu wa motoni, watu wa peponi, wanamuomba Allah tabaraka wa taala, tujalie tuwe katika hawa ya Rabbi. Roho zao zinasuhuzika, wenzao kwenye neema, wakiwatazama watu wa motoni wanalia, tunamwambia Allah usitujalie kuwa katika watu madhalim, usitupeleke huku ya Rabbi. Na maana atakuwa katika hali fulani ya mateso fulani ambayo itakuwa inawapata kwa kuzuiliwa kwa muda fulani. Nasallallahu alaihi wassalama. Kila muhimu ni kwamba hatima yote masiri yao itakuwa katika janna, na Allah anajua zaidi nini atawafanya. Kile ya Qur'an wameelezewa ashabul a'raf. Na masuala mengine ya fiqhi zaidi, mambo ya sala. Haya, wengine hao huleta maoni ambayo anapendekeza watu waongee lugha ya Kiarabu. Nidhamu ipo, imepuuzwa. Ikiwekwa hapa waanza kulalamika.
Sio Abu Laali wal watu waitaka yeye. Lakini haijaanza mwaka ushaanza. Wala vijana waitaka wenyewe. Anasema Shekhe, watu wanaosema kuwa Mtume swalla sallam aliona haya kurudi kuendelea kupunguziwa sala baada ya kufika sala tano si kweli. Pale alikwenda mara ya tano zikaondolewa tano zikabaki tano, na Allah tabaraka wa taala akathibitisha hizo hizo. Fanada munadin an amdaitu faridhati wa khaffaftu an ibadi. Naomba tuandalie muhadhara juu ya safari. Makaratasi mengi lakini maombi tu. Naomba tuandalie muhadhara juu ya safari hiyo tukufu kwa ina mafunzo. Wasema Ibn Kathiri anasema katika kitabu chake Qasasul Anbiya kwamba yule mtu aliyepita kwenye yule mji ambao ni gofu kwamba ni Ghuzair. Je, hili ni kweli? Kama umesoma kwa Ibn Kathiri amesema hivyo, basi itakuwa ni kweli biidhnillah. Aya 6 ya Suratul Mudaththir inakusudia nini? Aya 6 yasemaje? Wala tamnun tastakthir, sio? Ndio aya 6. Wala usitoe kichache kutaka kingi. Usitoe kidogo kutaka kupata kingi. Wala wakati wetu umekwisha. Lakini mwisho wa darasa inakuwa ni saa 2:30. Na yule anaandika swali kwa Kiarabu anauliza, je, asalu rajula ayusalu rajulu fi qabrihi maratan wahida au fi kulli ahyanan? Swali zuri lakini lina makosa, tunajitahidi kuandika. Yaani hatukatishi tamaa, lakini kukosoana kupo. Ayusalu rajulu fi qabrihi, tuandika maratan wahidatan, sio maratan wahida, au fi kulli ahyanan. Ahyanan makosa, au fi kulli ahyanin. Ahyan jamu ya hin. Je, mtu ataulizwa kaburi kwake mara moja au kila wakati? Ukiulizwa wewe unaonaje? Kila wakati ataulizwa? Ndio hadithi tuliyosoma ya Bara bin Azib, sio? Hadithi tuliyosoma ya Bara bin Azib inaonyesha ataulizwa kila wakati. Na wakati mwingine sisi tunakosoa katika masala ya kuuliza, kwa sababu watu watakiwa wajifunze kuuliza. Husnu sual, ha? Nasemaje ile katika adabu ya taalim, uzuri wa kuuliza katika njia za kutafuta ilmu, atakana mtu aulize aulize vizuri. Na huku zamani wanawachuoni walikuwa wakiwanyima wanafunzi wao wakati mwingine kuwajibu kwa sababu ya maswali, na mtu akimwadhibu kwa sababu hajui kuuliza. Ukiuliza swali pengine usijibiwe kwa sababu hujui kuuliza, unatakiwa ujifunze. Miongoni mwa maswali ya kuuliza ni kuuliza vitu ambavyo havina faida. Mtu asomeshwa mathalan katika adabu udhu, ni kuosha vile viungo kama vile kuosha uso mara tatu ni sunna, kadhalika mara mbili. Alafu swali linakuja, je, kama mimi nina nyuso mbili nitaosha upi? Sasa sisi tunajua uso wako ni mmoja. Na kwamba huku ni kulazimisha kutaka kuuliza ili mradi. Na wengine wanakuambia sasa subiri, huyo mtu wa nyuso mbili akitokea mlete hapa. Hujibiwi tu hivi hivi. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kujua namna ya kuuliza. Sasa kuna mmoja pia Mtume صلى الله عليه وسلم alikataza, mmoja auliza mmefaradhishiwa haji, sio? Akasema fi kulli ami ya Rasulullah, kila mwaka. Ni mshaambiwa umefaradhishiwa haji, sasa utafuta kila mwaka tena itakuwa. Ingesema naam, ingekuwa ndio hivyo Mtume صلى الله عليه وسلم, ingekuwa ni shida sasa kwa watu, kila mwaka lazima uende haji. Kwa hiyo ushaambiwa kwamba katika hadithi atakuja malaika wawili watakuja kumuuliza yule mtu, muumini akijibu atalingania mwenye kulingana kwamba an afrishu abdi fil janna, afrishuhu fil janna, mtandikieni katika janna.
Waalbisuhu min aljanna, mvisheni nguo katika za pepo, za peponi, na atafungulia mlango wa peponi kwa atakuwa anapata rauhiha wa tibiha katika janna. Sasa baada hapo tena kuna maswali mengine, na huyu naye tayari atakuwa ashakwenda upande mwingine. Kwa hiyo ilikuwa hakuna haja ya kuuliza je kila wakati, nafasi hiyo haiko. Kwa hiyo mtu anapotaka kuuliza ajifunze namna ya kuuliza kwamba swali hili litakuwa na faida ndani yake. Labda kama hujaelewa ndio utasema mimi sijaelewa ile hadithi inazungumzia kadha, yani kitu kama hicho, lakini usilazimishe kuuliza. Swali la mwisho hapa anasema, je, kila mtu ataulizwa katika maswali ya kaburi, ya kaburini, nani nabii wako? Je, kaumu zilizopita au zilizotangulia? Aljawabu ni kwamba kuna khilafu kuhusiana na fitnatul qabr baina ya ahlul ilm, kwamba fitnatul qabr, yani maswali ya kaburini ni hasa kwa umma huu au ni kwa umma zote. Wengi katika baadhi ya wanachuoni wanasema masuala haya ni hasa kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kama ikiwa ni kwa watu wote mpaka umma zilizopita, bali bila shaka wataulizwa kuhusu manabii wao. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.